Tamaa vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri, na kusina usichoke, pambana utakuwa juu.
Dada. Kimya kimya.
Unajua Mboka saizi akiona tu mwanga wa gari anafungua mwenyewe geti bila kupigiwa honi.
Dada Rebecca, karibu.
Asante sana Karo.
Haya, huyu mwenzako yuko wapi?
Tangu aondoke asubuhi hajarudi.
Naomba umpigie simu sasa hivi. Mwambie nampa nusu saa tu arudishe miguu yake hapa ndani. Sawa?
Sawa dada.
Vipi? Umempata?
Anakata, hapokei.
Wespora, si upokee simu? Tutagombana sasa hivi.
Malaika, nakupenda malaika, malaika.
Habari ya asubuhi Mboka.
Niko salama.
Uko vizuri?
Ya, umeamkaje?
Salama kabisa. Vipi?
Niko vizuri.
Okay. Patricia akiamka, naomba mwambie nimetoka mara moja. Nimeona kazi kidogo kumwamsha.
Sawa, hakuna shaka kabisa.
Haya haya.
Ila bosi umependeza sana. Hili gauni hili bila shaka sio la hapa Tanzania, ni huko nje huko. Yaani ni kama malaika, na huku nakokwenda watu macho nje nje watakuwa nakwenda kutikisika, balaa jipya mjini. Si mchezo. Kwa vizuri sana.
Asante sana Mboka, lakini una vituko sana. Hivi wewe unakasirika kweli? Maana tangu siku ya kwanza nimekuona, sijawahi kuona umekasirika. Muda wote unatabasamu tu.
Mie nakasirika nikikasirishwa, tena nakuwa mkali kama simba. Usikubali kuingia kwenye 18 za Mboka. Ni hatari hiyo.
Basi sawa. Uko wapi?
Fuata ramani, sina kuonyesha moja kwa moja. Fanya haraka tafadhali, nachelewa. Binti. Samahani.
Ndio samahani.
Unaitwa nani binti?
Naitwa Sarafina.
Oh. Wewe ni mwenyeji kidogo maeneo haya?
Hapana, nimekuja kutembea tu.
Aha. Samahani, naweza nikapata namba yako ya simu baadaye nikakupigia tuzungumze? Asante. Kabinti kazuri sana haka. Huu ni mtaji mzuri sana wa kuanzia maisha hapa mjini. Ngoja kwanza nikavutie kasi. Kisha kakishaka kwenye laini, nimtafute mdau mmoja tu nifanye naye biashara.
Mboka, kwa sasa umekuwa kijana wa familia yangu. Kwa hiyo sitamani tena kukuona unafungua geti na kufanya usafi. Nataka kukuona sehemu nyingine kabisa. Lakini kipindi natafuta hiyo sehemu, nataka uendelee kuwepo pale kwa muda, huku natafuta kijana.
Bosi wangu, mbona hakuna shida? Mimi nimeridhika kabisa. Hii kazi mbona safi kabisa. Eh?
We paka. Aya, njoo. Hivi Spola, tabia gani hiyo unaionyesha? Haukuwepo humu ndani toka juzi. Alafu saizi unanipita tu hapa kama kimbwa chako. Tunalingana eh? We dada, kama umekuwa, naomba ukabebe vilago vyako humu ndani uondoke. Naomba tusikelane. Hivi kwa nini kila siku naongea na wewe? Nimekuchoka. Nimekuchoka. Mboka, kuanzia leo sitaki kuona unamfungulia geti Spola kwenda popote. Na sitaki kuona mgeni wake yoyote anaingia humu ndani. Umenielewa?
Sawa bosi, nimekuelewa.
Hey, Don Kizito, the one and only. Uko poa? Yeah, sasa nisikilize kidogo. Nimepata mtoto mbichi. Yaani nikikwambia mbichi sijui unanielewa. Yeah, yaani mtoto fulani hivi ambaye ukimpata mimi naamini utaenjoy sana. Okay? Ah, sawa, lakini sasa nimempata ila bado hajaingia bado kwenye line. Sawa, sasa bosi wangu, fanya namna ili kusudi nimuite aje mazingira fulani hivi classic, yani nimjaze vizuri, si unajua? Yeah, namba ndo hii. Namba hii bosi wangu. Haya, sawa. Haya.
Dada. Dada Karo.
Wewe, makelele ya nini sasa?
Karo yuko wapi?
Wala haikuhusu kujua wewe Karo yuko wapi. Kama sisi ninavyokuaga haituhusu kujua wewe uko wapi.
Samahani mrembo, naweza nikakusogeza huko unapokwenda? Usiwe na wasiwasi, ondoa shaka mrembo. Hii ni lifti tu. Panda basi tuondoke.
Siendi mbali. Unaweza ukaenda.
Ngoja kwanza binti. Mbona umekuwa mkali sasa? Nimekukwaza? Nimekuchukiza? Eh? Basi naomba tubadilishane hata namba za simu tu.
Sio namba kwa mtu usiyemjua.
Huyu katangulia stendi tu, nauli ninayo mimi. Mimi ndo Don Kizito, sijawahi kufeli.
Nimekwambia nipishe. Mimi sio mfugo huku ndani. Na huna uwezo wa kunizuia kutoka mimi, kenge wewe. Wewe ni nani?
Spora, zungumza unavyotaka, lakini nipo hapa kutimiza majukumu ya aliyenipa kazi. Mpigie simu Madam Patricia niongee naye, akikuruhusu wala mimi sina shida.
Unachokitafuta utakipata. Nimekwambia nipishe.
Madam, kupita hapa ni uongo. Siwezi kukubali na siko tayari kurudi kwenye shimo la moto eti kwa sababu nakuridhisha wewe. Hiyo haiwezekani katu.
Wewe, mbona Mswahili sana? Muda wote umeniweka stendi.
Shoga, hiki katuni kimegoma kunifungulia geti.
Si ufungue mwenyewe.
Na wewe acha kuzingua. Nimekwambia amefunga geti, yaani amenizuilia kutoka.
Makubwa hayo. Haya, basi mimi naendelea na ratiba zangu. Utaniambia mkishaelewana.
Umeona ujinga wako?
Wewe.
Una kichaa wewe au? Kwa unampiga kaka Mboka?
Mpuuzi mmoja wewe. Kaa kimya. Hayakuhusu.
Siku nyingine ya kutimiza ndoto, baada ya jana misukosuko. Nikisema nikae ama nimechoka, taniletea nani? Tunaishi kwenye dunia ya walofanikiwa, wanahisi ni juhudi sio baraka. Wanatuona si machizi, kisa wao wamepata. Wanasahau kesho imefichwa, kesho ni fumbo. Wanasahau inahangaika mikono lishibe tumbo. Wanasahau kazi ya msumari bila nyundo haitimii. Wakumbushie kuishi na watu vizuri, usiwe kiburi, maana atakayekuzika umjui. Kuna masika na vuli, utahitaji mwamvuli, usitengeneze maadui wewe.
Dada, habari ya saizi?
Salama, nikusaidie nini?
Una energy drink mamangu?
Ah, jamani, umeniita mama yangu?
Huwa najisikia furaha ajabu sana nikiitwa mama yangu.
Ah, we. Ah. Basi takuwa nakuja mara kwa mara na kuita vizuri zaidi ya hivi.
Ah, kwani ni mwenyeji maeneo haya?
Ah, sio sana. Nakaa tu nyumba ukikunja hapo kushoto, nyumba ya kwanza kwa Madam Patricia, hapo ndo nafanya kazi.
Patricia?
Hey, vipi, kuna tatizo?
Kimwamvuli, sitengeneze madui wewe. Mboka from zero to hero, uaminifu na kutokata tamaa vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri, na kusina usichoke, pambana